Nikamwelezea kwa sasa najua issue yetu, ndio ameniambia pigia hata watu na wewe wakusaidie juu sasa sitaki nipoteze hiyo pesa yangu mingi hivyo.
Aya, nilikuwa nikuulize, si Liz alikuwa beshte yako? Si nyinyi mlifanya video mkiongea vibaya kunihusu na wewe ulikuwa umejua ukweli.
Mimi sikufanya video nikiongea about wewe.
Kuna video mko na Liz mkiongea, Liz akienda kulipa watu online waseme uongo juu yangu. Liz ameninyang'anya V8.
Yeah, najua.
Kitonga.
Aki na video niliongea vibaya. Hakuna, sitaki nikudanganye.
Ulikuwa una comment hata online, una comment online kwa post za wase wengine unasema, "Oh, mimi najua ukweli sijui nini," na wewe umejua tu vizuri. Mimi nilipata msichana wenyu nikamsaidia, nikarealize si mtu mzuri, ni mlevi, ni mkora, ni mwizi. Nikaondokea, nikatoka pole pole, nikamwachia mpaka V8 yangu. Liz akakimbizana na mimi akaanza kusema, oh, alikuwa ameniweka, oh, sijui amenifanyia nini na watoto wangu. Liz amebaki na vitu zangu zote ziko kwa hiyo nyumba, hizo vitu zote ni zangu, nikamwachia.
Nisaidie tu please, yani usifanye nifanye ivani ni oh.
Haya, utabonga na Omosha ananiambia umeamua aje.
Sasa unataka tu hizi pesa zangu tu ziende, yani ni na sina hata money kwa account.
Ukifanyia hiyo video pesa zako hazitaenda mahali atakulipa. Usipofanya hiyo video hakuna penye pesa yako itatoka, hata kulipa. Wewe umejua sister yako, si umemjua? Ama umemjua leo? Si wewe wa kwanza yeye kufanyia hivyo, si ndio? Si mimi pia alinifanyia hivyo na akafanyia baba the same same thing.
Aki please tu. Ah, Jesus. Sasa nilitumia Liz, nimefanya tu kuandika kwa M-Pesa venye nilimtransactia do. One day nilimtumia 500,000 date 2 mwezi wa 10 2024. Unaona?
Mhm.
Sawa, nikamuuliza sasa hizi pesa unataka za nini? Akaniambia after tulikuwa tumeenda Mombasa kuona ile gari yako KDP. Sasa yeye alikuwa ameniambia gari ingine KDC ilikuwa na loan.
Mhm.
Sawa, na inadaiwa 500,000. Nikamuuliza, kwani gari yako na ni ya kitambo huko umemaliza? Akaniambia hapana, ni wewe nipe tu 500,000 nimalize hii gari, nitauza truck yangu moja nikurudishie pesa yako. Unaona?
Mhm.
Wewe ni kama hujui hiyo truck, hiyo gari yenye aliuza, cause tuliuza na yeye gari dogo tu truck. Sawa, mimi nikakuja kwa nyumba nikamtumia hiyo pesa from my another line 0705 namba yangu ingine. Sawa, tukakaa tukakaa tukakaa, akanitisha pesa tena nikamtumia. Unaona? So pesa zika pile up, pesa zika pile up, zikakuwa 700 700 and 700,000 730.
Mhm.
Sawa, siku moja tukiwa huko kwa nyumba nikamwambia, sasa si uliuza ile truck yako, si unirudishie pesa yangu kwa tulikuwa tumeagree utanirudishia hiyo pesa kwa yangu, cause ni yangu ya biashara, ndio na mimi niweze kujiendeleza. Una get, cause ukitoa pesa kwa biz unapata biz haina pesa na iwezi jilipa, si ni ukweli?
Yeah.
Sawa, nikamwambia basi nipe 500,000. Akaanza kuniambia atanipea, atanipea, hajainipea since then. Mimi nikaangalia kuna kumtumia do, ananiambia nipe, lakini kama anataka kunidefraud, naelewa. Sasa juzi nikamwitisha pesa yangu akanitumia 1000. Sasa nikamuuliza hii pesa yote unanitumia 1K, what for? Akaniambia hapana, mimi sina pesa banki yangu. Nikamwambia hapana, uko na do. Si airport kunafanywa kazi, watu wanafanya kazi, si lori na transport kila kitu, mbona unasikia ngumu kunilipa pesa? So ukapata things are not adding up because I want money. Ment yangu jana, because nimekuwa nikimpigia simu yangu anakata. Leo nimeenda kwa nyumba nikampata hapo kwa nyumba. Kitu iko hapa uangalie.
Hello? Network yako ina hang.
Nikampea pepa. Mimi nakusikia.
Okay.
Pepa, nikamwambia hebu angalia hii pepa. Nikamwambia si unakumbuka hii pesa nilikuwa nimekupea nini? Yeye hapendi kusikia. Juu nimeuliza huko police station, hii pesa ulimpea nini? Hii pesa mingi hivyo. Mimi nika explain. Nikasema hii pesa najua sitaki kudanganya ndo nisikue na cheat.
Nikasema hii pesa hii 500 nilimpeanga kwa kuna gari alikuwa abadilishe. Sasa makarau huko wanamjua huko Gigiri. Mimi nikaeleza vizuri kila kitu kila kitu. Sawa, tukamaliza. Juu nikaambia huyo Masi haiyo, nikaambia Masi, mimi usinipee karau mwenye anajua hizo issue za kitambo, nipee karau mgeni cause hao makarau wanamjua na alimit na wao. Sasa wakakuwa friends, unaona. Sasa mimi nikapewa karau mgeni mpya. Kwenye nimepewa karau mgeni mpya, tukaandika, akaniambia basi sasa nipe namba yake nimpigie simu akuja hapa nini kesho na wewe ukuje kesho. Sasa after that Eliza akamwambia niko na pesa yake cause nilimrecord akisema yeye anakatai penye ndamlipa. Kidogo kidogo akaanza kuambia huyo karau, uko wapi tupatane tuku yani unaona ile sasa maybe anamseduce na in that process I'll end up losing my cash cause tuseme tu ukweli, huyo ni mwanaume na huyo ni mwanamke, ama what do you think?
Okay. So umesema ulienda kwa Liz leo?
Cause sasa ikienda up nilikuwa huko, nilienda huko saa 1, nilikuwa hapo asubuhi cause nilitoka Kitengela 5 already ka Kitengela tena hiyo pepa around saa 2 nikamwonyesha pepa, akasema yeye akatai, but tuandikiange na yeye. Nikamwambia mimi Liz, I cannot trust you anymore because hii ni pesa yangu and this is what you normally do to people, because me nikamwambia this is what you normally do but don't do it to me. Mimi nikasikia tu nimekuwa emotional, nikaenda huko police station. Sasa kutoka hiyo saa venye ameongea na huyo karau, ndo sasa napiga mfanyikazi wake huko huko mmoja, ananiambia ameanza ku make calls huku na
Ati anapigia nani? What's up everybody? OGA the top, OGA the top. Kuna watu wanasema nilikuwa nimekorogewa, nilikuwa nimeshikiwa kamote. Maybe true, maybe not. I don't know. I don't know. But this is what I would say, yeah. This for men, okay? This for men. Men normally are normally guilty until proven innocent. Normally, when something is said or whatever, the man is normally at mistake, at fault, guilty, whatever, the perpetrator and everything. I've seen also stories of people saying, what wanasemanga, I've seen this thing of, ati, sijui, 3 baby mamas, he must be the problem. Maybe yes, maybe no. Time will reveal. The baby mamas one day will talk, or maybe someone I've been in a relationship with one day will just sit down and say, yeah, this and this and this happened. But what I do believe is most of the things normally happen over a period of time. It's what you allow in a relationship, it builds. It builds into another thing. I have so many other receipts I would share. By the I'm the king of receipts. I have receipts from my last baby mama all the way. Yeah, you normally just choose not to share because you will have the other person. So normally as a man, you take the beating, and once you've taken the beating, you keep quiet and you're like, okay, well, I've already gotten the beating, but this is not who I am. And you live, you continue your life, provided you are peace with yourself, with God, and you know what you mean. Always be kind, be humble. Yeah. But don't be stupid enough to let people walk over you. So for the men, this is what I want to tell you, okay? If you are in a relationship and it is not working from the onset, bro, ondoka. Unless umekorogewa, so itakuwa ngumu. Bro, ondoka to just leave. And it's easy to leave. The only problem inakwanga ukitoka bila vita, the other party always think you are weak sometimes. Wanakuona hivyo, wanaona simba amenyeshewa, wanafikiria ni paka, so unaondoka. And especially for the men who leave and leave everything behind. I'm that type of guy. I've left stuff behind 3 times. Yeah, I'll not say where and where. Okay, mi natokanga na nguo zangu, naenda naanza tena from zero. I've done that 3 times. Okay. And the reason why I do that is because sometimes Okay, these earthly things, earthly possessions, hizi ni vanity. You can always get, and if you know how you got them, trust me, you'll always get again. You see, like the last situation, I left everything, everything. I just left in my clothes and started afresh, came this side to this house and got everything, everything from the fork to the spoon. And remember all of those things, I had gotten all of them. Started afresh from zero. Okay. And the only thing that I actually left with was the Range, the KDP 666E, because I was driving it. Yeah, I was driving it. But not to say walijaribu hata kuninyang'anya hiyo pia. Because ile za yo. So sometimes what saves you as a man, men, pay close attention to this because nobody else will tell you this. And for the good women, salute, I mean well. For the other ones, now this is meant to deal with the other type of women, okay? Bro, keep all your receipts. Keep all your receipts. Whether it is text, hata utume do ya kulipa, kama ni kulipa school fees ya mtoto na umemtumia do, mwandikie kwa text, nimekutumia 1000 bob ya kulipa school fees ya mtoto. Because later itakuwa haukutuma anything na yule akasema ni pesa gani nini, things zitageuka. So keep the receipts of all the transactions you do. Number two, if you buy anything in the house, keep the receipt. Then even if you have a wife, don't buy anything with your woman 50-50. Never. Akinunua wacha anunue, wewe ukinunua nunua fully. Ati umechanga kitu ni 10 bob, alafu ukachanga ikafika 9 bob, alafu umelemewa na 1 bob, alafu kaambia niache babe nisaidie na 1 bob, akakupatia 1 bob, ukanunua hiyo kitu. Bro, hiyo kitu si yako, ni yeye ameinunua ama ni yenyu. Naona angalia kwa zile za yo, it's just 1 bob that you brought, I did all the hard work. So don't ati oh sijui tuende tulipe rent nusu nusu. You pay the rent and keep the receipt. And by the way, for men, don't do the bullshit of if you need to pay the rent, ati unampatia cash aende alipe. Bro, mi nilitandikwa nayo story. Okay? Yeah, ile unakamingi na do, sushike ende ulipe hata school fees. Ati shika hii cash ende ulipe, sijui lipa auntie, sijui fanya nini nini nini. Bro, mtumie na simu na uandike if you have to send, this is for. Na ukimpia cash, andika na wacha acknowledge. I've given you 10,000 for the rent. Naandike yes babe ama whatever, I've gotten the 10,000 for the rent. Nakwambia wanakugeukanga. Kuna beshte yangu anaitwa Videz. I did an interview with him on Men Problems. It will air soon. I'm doing a couple of episodes. Dem alikuja na mabrothers wake na wakamfukuza kwake na wakamnyang'anya everything. Kwanza anakuwa music producer. Walimnyang'anyanga anything. But that alikam kwa hiyo interview yako anataka kusema a lot of things because there's a way men always just they suppress it, then they keep quiet. They say, ah, achana nayo. And I know many other men wenye wamerushwa vitu zingine from mashamba to whatever. Wengine hata wameuliwa. You see. Like mine, I was looking at the stories online. I'm just like, should I speak? Should I put evidence kwa karatasi? Nikasema, ah, achana nayo, itapita tu. But the more I keep quiet, a lot of things are happening until yesterday when everything came back and someone was looking for me. Hey, niaje? Omosh tells me this person looking for you because me nime block everywhere. Like, looking for me for what? Oh, kuna shida hii imefanyika, hii imefanyika, ameenda hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Then Omosh came to my place and when we spoke on call, I was like, yo, go online, say the truth about my story, and when you say the truth is when now I can try and help you. I don't know how that will go, but either way, now the story is out there and I have many more other receipts. Hata ile videos ya post ya part 2 na part 3. Hiyo video ni moto. And then also normally when you know how unstable someone is, you try and sacrifice some things for them. You're like, ah, wacha nisiseme hii, wacha nisiposti, wacha nisishare hii, because I know how it will affect the other person. You just keep quiet. But for wanaume, pay for the stuff, keep the receipt. All the receipts. Hata ununue tu boxer, bro. Keep the receipt for that boxer, my friend. Because hapa nje, ha. Yeah, and this is for all the other women out there or every other person there. When you see a woman or a man Normally when they're not in a relationship ama they've been in a couple of failed relationships, does not necessarily mean they're the problem. Sometimes they're the victims. Because also something that I realized that a friend of mine who is a therapist told me, we have force of attraction. So myself, I'm normally empathetic with people generally, human beings and everything. And when you're empathetic, then also you are a giver, you attract users and manipulators and narcissistic individuals. And sometimes you never even realize. You're just there like, okay, you know, da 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 da. You're trying to build something with someone and you don't know that they're using you and they're manipulating you and they're doing whatever, because all the time you feel sorry for them. You're like, oh yeah. And then I also normally have another problem. I always think I can save people. I can change people. Well, let me be the savior. Let me be the one to change them. Let me be the one to protect them. So I always do that all the time. Kinaniramba. Like myself, mi hukuwa na bad luck. Always, most of the women nimekuwa nao, nimeattract, wanakuanga wabaya. Yeah. Most of them. Like if I look at the good women I've known, maybe two, maybe three. Yeah. If I look at majority of the women I attract, wanakuanga tu na kaissue tu. Mwingine ni abusive, mwingine ni toxic, mwingine ni narcissistic, mwingine ni egocentric, mwingine ni stingy, mwingine ni user, mwingine ni mwizi, mwingine ni mlevi, mwingine ni muongo, mwingine ako na like inakuanga tu situations, mwingine ana apendi watu, like vitu zinakuanga tu ni most. Yeah, but for men who are listening, bro, karada, be very careful. You can stay with someone for even 20 years, kumbe anakupangia tu. So be very careful. And then don't tell the woman you're with in a relationship everything about you. Nyamazia zingine. Nyamazia zingine. When they know everything about you, they will use it against you. Haya, good night. Adios. Mlale poa.